Nasaria the whole day if you want to cry the whole day. Come here and speak something that makes sense to us. Sasa nini unakuja hapa kila siku unatutishia nini?
Sijaongea sasa. Mbona sasa hii mambo ishi?
Hapana, unatutishia nini all the time eti oh. I'm trying to talk to you as my wife. Mimi nakupenda na unajua nakupenda and I will die for you.
If kama nimesema sorry saa hii, mbona hiyo mambo itoki kwa akili yako? I said sorry.
Tunaongea mambo mpya, hatuongei mambo ya kitambo. We are here taking responsibility. Mimi sijai kuja hapa niseme sorry to Hannah Benta ama sorry to Nancy ama sorry to Sabrina. Ah, sijafanya hiyo mambo bado.
Saa hii si nimesema hivyo? Saa hii si nimesema hivyo?
Ndio nimekuambia hivi vizuri. Okay, kama umefanya hivyo, why you acting up? Mbona why you being dramatic?
Because nimeshasema, lakini bado uko hiyo kwenye hiyo topic.
Sijakuwa hapa kwa hiyo topic, you can ask the people wenye wamekuwa kwa platform. Hakuna kitu yenye nimefanya mbaya. You are just overreacting. Wewe ndio unajifanya unaanza kufanya sijui unaruka ruka unafanya nini for no.
We, hey! Shetani ameshuka kwa kina ndoa watu wangu. Hey, that's Captain Sammir na bibi yake GlO watu wangu. Hey, kila kitu iko na consequences watu wangu. Ile time Captain Sammir alikuwa ana record hawa wanawake, si alikuwa anafurahia sana akifikiria like life yake iko very safe, in case of anything atakuja kuanika hawa wanawake, lakini hakuwa anajua that those videos zinaweza mfunga pia. Mtu kama GlO, huyu mtoto guys, aka ni katoto sana actually, hata mkisikia venye anaongea, huyu ni mtoto kwanza akili sana. Huyu mtoto alikuwa na record, ana record video za wasichana wengine akina Hannah Benta, Sabrina, Nancy na wengine akarekod, aka screen record akionyesha sana huyo Captain Sammir, lakini huyu msichana hakuwa anajua like pia zile video zinaweza kuja kuharibu life yake. Alikuwa tu anafikiria okay, zinaweza haribu life ya ao, lakini haziwezi haribu life yake. Lakini saizi, acheni niwaambie, saizi hizo video zinaharibu life yake okay. Wale wengine imeharibu pia, lakini sana sana life yake. Kitu ya kwanza saa hizi Captain Sammir anapigana na yeye juu ya hizo video. Yeye ndio ana blame juu ya kurekodi zile video na kumpatia sistake Kiki. Okay? And guys, hebu kwanza sikizeni hapa tumalizie hii story. Tukishamalizia alafu nawapea mshene.
Naona lakini
Wacha niwaambie guys, mimi namtishia. Wacha useme.
like babe,
I'm telling you the truth, unasema nakutishia.
hizo mambo zote.
Nikikwambia ukweli unasema nakutishia mimi. Nikikwambia ukweli what is going on the ground unasema mimi nakutishia.
Okay, basi nimesema pole.
If this is the kind of wacha nikwambie, wacha nikwambie, if this is the kind of thinking you are using, wacha nikwambie
Basi kama unataka niishi nikisema sorry, sorry Sabrina, sorry Hannah Benta, sorry Nancy. Ah.
guys, I really, sometimes I fail to understand when people don't want to take responsibilities. Wacha nikwambie, responsibility is something that can be posted on you. Si either wewe ujiangalie uone ulifanya makosa. Kama hujaona hujafanya makosa hata.
Ati ajiangalie aone kama alifanya makosa. Hata yeye hajiangalii. Hata Captain Sammir kwanza yeye mwenyewe hajiangalia. Waliachana na Hannah like 9 months ago, even not 9. I think if we count well it's like more than 10 to 12 months ago. Lakini mbona zile picha za uchi, video za uchi za Hannah Benta ziliremain kukua kwa simu yake? Ye mwenyewe hajioni ako na makosa, lakini anaona GlO ako na makosa. GlO kitu yenye alikuwa anataka amuonyeshe sistake, eh? Amuonyeshe bwanake alirekodi wale nini, unajua ni mtoto wa akili, ye haoni ubaya. Hata akionyeshwa zile video anasema, "Hey babe, hebu nionyeshe babe, hebu nionyeshe hiyo ingine na ya Sabrina iko wapi?" Yani ni kama kitu mzuri. Ye mwenyewe hajui mahali amekaa ati huyu bwanake amemrecord more than 30 videos, amemrecord kwanza mbaya sana, mbaya tena zaidi sana.
And let me tell you, hawa watu juu wanakuanga online throughout. Kwani wanakuanga na time mingi aje? Juu saizi I'm like yo. Hawa watu wako na time, ako na time ya nini? Ako na time ya kurekodi hizo video na ako na time ya kuingia TikTok na ako na time ya kazi yake. I don't get it, watu wangu. I don't get it. Eh? Actually, lakini I think so far so good, mtu mwenye ana benefit sana na hii whole saga it's Captain Sammir. Huyu mwanaume ndio ana you know, lakini guys, pia yeye kitamlamba. Saizi this guy anaweza poteza kazi yake, anaweza poteza kazi yake huko US and it will be very bad. Akicheza atakuwa deported. Akuja akae hapa Kenya, tuone sasa hiyo kiburi yenye anakuanga nayo ya pesa. Hey, atatolea nani hapa Kenya? Mm. And let me tell you, saa zile wanaume wengine they are so busy investing in the life with a woman that they you know guys, sometimes hata ukiona hao watu wenye wamefika kwa marriage wako na 50 years, wako na 20 years, wako na 9 years, 7 years, my friend, ni kuvumiliana. Si ati leo ukikosana na bibi yako unaenda unachukua mwingine, na saa hizo bado roho yako pia iko kwa yule mwenye umeacha, mm? Na ushachukua mwingine. Ukikosana na huyu kidogo unaenda ushachukua mwingine, eh? Watu wanakaa kuvumiliana, my friend, wanajijenga. Hizo pesa zote amespend kutupa kwa hao wasichana, sijui waende wakashukwe nywele, ati babe, enda ukashukwe nywele, babe, enda ukafanyiwe nini. Hizo pesa angekuwa amechukua mwanamke amemuoa akamweka vizuri huku Kenya, eh? Akamnunulia mahali, akamnunulia shamba, wa grow in case of anything. You know guys, US sio kwao. In case of anything, this man at least anaweza rudi nyumbani, anaweza pata familia yake wamekaa vizuri, eh, akuja wakae wakule na wakunywe na life iendelee. But saa hizi vyenye ako pale, akili yake hata haiko hapo. Akili yake iko who is the next. Nani mwanamke mwingine nitarecord na yeye? Nani mwanamke mwingine atanionyesha kuma yake? Nani mwanamke mwingine nitarecord kuma yake? Nani mwanamke mwingine nitamconnect na mwanamke mwingine tufanye three? Hiyo ndio akili yake. That's the mind of that man, eh? Mbaya, akili mbaya watu wangu. Lakini saa hizi what he have done, watu wangu, it will cost him. It will cost him big, eh? Juu sasa hizo uchi zote za hao wanawake, labda unajua those women ni kama they don't know their value, okay? Saa hizi they will not fight for being exposed, na hata kama watafight, wengine hata wako na watoto pale, wataenda kufight aje, baba mtoto wangu, baba Junior.